Nuh Mziwanda amedhamiria kuivunja ndoa ya Shilole na Uchebe. Hicho ndicho ambacho kinaweza kufikiriwa na wengi baada ya kutupa dongo jingine tena kwa wanandoa hao wapya ambao wamefunga ndoa siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 2017. Ametumia Instagram kuandika ujumbe huu akinukuu mashairi ya wimbo maarufu sana wa kitambo wa Mwana FA, Bado Nipo Nipo, akisema aliyelala na biharusi wiki moja kabla ya harusi na wala sio bwana harusi, bado mnamshauri harusi. All girls are pretenders. Hiki ndicho ambacho amekiandika Nuh Mziwanda katika akaunti yake ya Instagram. Amemute comments zote kwa sababu alichoandika ni very controversial, ambacho kimelenga moja kwa moja harusi ambayo imefanyika hiyo tarehe 6 kati ya Uchebe na Shilole. Hii sio mara ya kwanza Nuh Mziwanda kuandika kitu kama hiki. Hapo kabla aliandika kwamba anajisikia kuvunja ndoa ya mtu na akawa amesambaza picha ambazo zinamuonesha akiwa na Shilole kitandani, ambazo wengi wakatafsiri kwamba hawa watu wawili wamerudiana tena. Hata hivyo, Shilole alikanusha na kumlaumu kwamba Nuh Mziwanda anataka kumharibia uhusiano wake mpya na Uchebe. Lakini upande wa pili kwa Shilole pamoja na Uchebe, it's all happiness, wamefurahia ndoa hiyo. Uchebe kupitia akaunti yake official ambayo ni Uchebe 1 ameposti picha kadhaa na kuonyesha jinsi ambavyo amefurahia ndoa yake pamoja na Shilole. Lakini ndio hivyo tena sasa, ex wa Shilole Nuh Mziwanda ameendelea kutupa madongo kwa ndoa hiyo. Bila shaka hii kitu ni kitu ambacho kimemuuma, kwa sababu sio rahisi kwa mtu ambaye ame move on kuendelea kumshambulia ex wake ambaye ame move on pia na maisha yake. So tafsiri ya hiki ambacho anakifanya Nuh Mziwanda ni kwamba bado pengine anampenda Shilole na hajapenda kuona kwamba mwenzake ame move on, wakati yeye upande wake ali move on lakini mambo yakaharibika, yani kwa maana ya kumwoa Nawal ambaye wamezaa mtoto mmoja aitwaye Anya, lakini baadaye ndoa yao imevunjika. Nawal sasa hivi ana uhusiano na msanii mwingine ambaye anaitwa Emil. So ndo hivyo tena, Nuh Mziwanda amebaki mwenyewe mwenyewe. So you can imagine why anaandika vitu kama hivi. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Nuh Mziwanda amekiandika? Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.